Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Licha ya madhara ya mafuriko nchini kama vile kuharibiwa kwa miundo msingi katika shule nyingi, Wizara ya Elimu imesisitiza kwamba shule zitafunguliwa kwa masomo ya muhula wa pili wiki ijayo ilivyoratibiwa. Haya yanajiri huku athari za mafuriko zikiendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti tofauti nchini, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Vera Moraa.
Licha ya hakikisho kutoka kwa Wizara ya Elimu kuhusu ufunguzi wa shule, uchunguzi wa KTN News umebaini kuwa shule kadhaa katika kaunti ya Nairobi, mojawapo ya kaunti ambazo zimeathirika pakubwa na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa, huenda zikachelewa kufungua kutokana na athari za mafuriko hayo.
I know this year we have had the phenomena and we've been blessed with quite some rain. And I know yesterday the president directed a multi-agency team to be able to deal with the challenges that have come with the rains. And these are part of the preparation of ensuring that our children will smoothly fit into their schools next week.
KTN News ilizuru shule ya msingi ya Kariobangi iliyoko Embakasi Magharibi, kaunti ya Nairobi, ili kutathmini hali halisi shuleni humo wiki moja kabla ya shule kufunguliwa kwa masomo ya muhula wa pili. Kwa mbali utapatana na uvundo kutokana na maji taka kutoka kwa mabomba. Kilichosalia ni matope na taka iliyosombwa na maji hayo. Katika shule hiyo zaidi ya wanafunzi 1500 wakitarajiwa kurejea shuleni tarehe 29 Aprili. Uwanja wa michezo umefurika na maji taka pasiwe na nafasi ya kupita kufikia madarasa. Wazazi na viongozi wa mitaa wamenyoshea kidole cha lawama serikali ya kaunti kwa wanachodai ni utepetevu, wakisema si mara ya kwanza wanakumbwa na tatizo hilo. Mradi wa darasa la chekechea ECD na NMS ulisitishwa na kusalia kidimbwi cha maji ambayo sasa ni hatari kwa watoto hao.
Shida tumekuja tukachukua clips, tumepeleka mpaka kwa watu wa Nairobi Water. Watu wa Nairobi Water wamekuja wakaflash, hawakutafuta suluhu ya kudumu, haijaweza kufanyika suluhu ya kudumu. Ndio sababu hii shida isipotatuliwa, year come, year go, itabakia hivi. This is the state of affairs in Kariobangi South Primary.
Watusaidie kumaliza hii shida ya sewage, wabadilishe line ambayo inapita katikati ya shule, kwa sababu shule inafunguliwa Monday, na hii shule ikifunguliwa Monday, sioni watoto wetu kama itakuwa environment mzuri, haitakuwa mzuri kwa watoto na itakuwa inaweza lete madhara kwa watoto wetu.
Nje ya Nairobi, shule nyingi zinatumika kama kambi za kuwastiri waathiriwa wa mafuriko na vituo vya kuwahamisha waathiriwa. Shule kadhaa huenda zikahitajika kufanyiwa ukarabati kuwa katika hali sawa kwa wanafunzi kutumia. Katika mtaa wa Mathare Nairobi ulioathiriwa pakubwa na athari za mafuriko katika kaunti ya Nairobi, mkesha wa tarehe 24 Aprili, zaidi ya makazi 1000 yaliharibiwa. Vijana wanasema waliopoa miili ya watu zaidi ya 10 waliokuwa wamesombwa na maji hayo. Mashirika ya kutoa misaada ya kibinadamu kama ile ya Shining Hope for Communities yakilazimika kuingilia kati. Madhara ya mvua kubwa yameendelea kushuhudiwa kote nchini, sekta ya uchukuzi ikiathirika pakubwa. Kwa mfano, sehemu hii ya reli ya zamani kutoka Nairobi kuelekea Kisumu katika eneo la Thogoto, Kikuyu, kaunti ya Kiambu, ikibaki ikining'inia na kukatiza usafiri.
Hii ni railway line ambayo iliundwa mwaka wa 1897 ndio ilifika hapa Nairobi, na tangu siku hizo hatujapata kitu kama hichi.
Na shirika la reli jana lilitangaza ya kwamba kwa sababu ya hii mvua ambayo imekuwa ikiendelea, wamesimamisha shughuli za hii route.
Wataalamu wa hali ya anga wakitabiri taifa litashuhudia mvua kubwa ya kati ya milimita 1 na 120 hadi tarehe 29 Aprili kwenye kaunti 41 nchini. Shirika la Msalaba Mwekundu likiripoti kuwa zaidi ya familia 25,000 zimeathirika. Vera Moraa, KTN News, Nairobi.
Rais William Ruto ametangaza kwamba